You are Kibagendi. Welcome to Jacaranda.
Kibagendi ni mimi. Nimekuwa hapa na zaidi leo nataka kusema kwamba juzi imekuwa ni meeting ya Jubilee, na zaidi nataka kuambia kwamba vijana, hii ndio chama ambao sasa inawajali, sababu kwa kila kijana ambaye atakuwa sasa anavie 2027, tumeelewana kwamba vijana watasimama bila kulipa chochote. Sawa sawa?
Majani kwanza, tibim.
vijana tibim, Vijana ria, harambee.
Hiyo si slogan ya Wakisii, Hii ni ya Wajaluo.
Two term. One term, one term. So unavyoniangalia hivi, huyu ni Honorable Fred Matiang'i.
Daktari.
Huyu ndio candidate ambao sisi kama chama tumeamua kwamba chama cha Jubilee, sawa sawa, tumesema enough is enough. Hii mambo ya conmanship. I remember wakati Mheshimiwa Rais William Ruto aliingia, alisema kwamba mambo ya conmanship itaisha, mambo ya abduction itaisha, mambo ya kutotibiwa itakuwa imeshughulikiwa. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba yeye kama chairman wa AU, mambo inafanyika Kongo, Wakongo wananyanyaswa, Ruto hajaongea. Wa Somali hapa, Alshababu wameingia Kenya, Ruto hajaongea. Vijana wamekosa kazi, maandamano tulienda, kuna familia zinalia mpaka sasa hivi hawajakuwa compensated, hawajakuwa. Wewe tafuta kazi, ungekuwa na kazi ungekuwa hapa. So vijana, ana interfere na speech yangu.
Wacha mtu aongee, acha mtu aongee.
We, kuwa na decorum kidogo.
Bana, sote huyu jamaa
kuwa na decorum. So sisi tunasema hivi.
Na wewe ni Mkisii na
sisi kama vijana tunasema hivi. Juzi tumemuona Mheshimiwa Ruto akiwa na forum ya walimu kusema kwamba amepewa walimu 20% ya shares ya affordable housing. Tunasema kwamba hiyo ni siasa ambazo sio za kidemokrasia, sababu kuna watu wengi ambao wanalipa katika mishahara yao wanakatwa ndiposa iende kwa affordable housing. Tunasema kwamba zile familia ambazo watu wao walikufa, vijana walikufa, hao ndio watu ambao wanafaa kwanza kuitwa pale State House na kuongeleshwa na mheshimiwa kwanza, awaelezee mambo ya compensation, mambo ya commission kusema watachunguza alafu wafanye compensation bila kuongea na zile familia, hiyo inakuwa basi ni uongo. Na sisi kama vijana tumeamua kwamba Matiang'i vile tulimuita na tukakula kiapo, alikuwa World Bank, amekuja mpaka Kenya. Tunamshukuru Mheshimiwa Fred Okeng'o Matiang'i na tunasema kwamba sisi tuko nyuma yako 100%, sababu hatutaki siasa za ukabila, hatutaki siasa za chuki, hatutaki siasa za conmanship, tunataka siasa za competence na track record. Na raundi hii sisi kama vijana hatutaangalia kabila ya mtu, hatutaangalia dini, tutaangalia mtu ambaye ako ready kupiga kazi. Na mtu ambaye yuko ready kupiga kazi ni Honorable Fred Okeng'o Matiang'i.
The sixth.
Sawa sawa.
Sawa. Kesho, kesho, kesho.
Haya, usiende.